Yaani ni vizuri, nashauri ni vizuri kumwambia mtu ukweli kwamba akikuuliza, jamani, kwa leo nimefanyaje? Ni vizuri kumwambia, see leo naona kama vile labda hujatendea haki, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, na hapo kwa upendo. Sio yani bora hata usingekuja, unafanya kazi gani? Unachoma mkaa, kachome mkaa. Yani inakuwa inavunja moyo. Na wewe ndo unaimba nini? Kwa na umejiona mwimbaji, yani that is very bad kumwambia mtu hivyo. Lakini unaweza ukamwambia kwa namna ya upendo, lakini na wewe ambaye unaambiwa kwamba unatoka nje ya key, usianze kukasirika. Ni mtu anakupa feedback. Ni bora mtu anayekuambia ukweli ukaumia kuliko yule mtu ambaye anakuambia unaweza na wakati huwezi. Huyo mtu anataka uje uaibike mbele ya kadamnasi ya watu wengi sana, ndio maana anakudanganya hivyo. Kwa hiyo pengine unatakiwa kusikiliza. Kwa hiyo ni rai yangu kwa washiriki kwamba wapendane, wanashindana lakini wapendane na wajiandae, warekebishane kwa upendo na wawe tayari kukosolewa na wawe tayari kukosoa kama mtu mwingine anahitaji akosolewe. Na kwa watu ambao wanatufuatilia au ambao wanajiandaa labda kuja kwenye final au kama ikitokea chance yoyote, niwatie moyo kwamba it's all about supporting our music, yani our music, gospel music. Kwa unaweza ukafuatilia kupitia Instagram page ya Ezra TV, unaweza kujua Ezra TV YouTube pia ukafuatilia ukaona jinsi ambavyo watu wanaendelea, jinsi ambavyo watu wanashindana, jinsi ambavyo watu wanashinda. Natumaini kuna vitu ambavyo unaweza ukajifunza. Hata wewe ambaye pengine unaogopa kuja kushiriki, basi kwa hata mtazamaji, nenda kule YouTube angalia, fuatilia Instagram kujua nini kinaendelea, fuatilia nini watu wameimbaje, watu wanakuwa vipi. Kuna vipawa vingi sana ambavyo utaviona katika ufalme wa Mungu tuko navyo kupitia Ezra TV. Mambo mazuri mengi yatakuja, utafurahi, utaburudika, yani utaenjoy na utakuwa na wakati mzuri sana, nakuahidi. Kama utaangalia karaoke ya mwaka huu ambao tunaifanya hii ya season ya pili, haitakuwa sawa na ya mwaka jana kwa sababu tumepiga hatua zaidi ya vile tulivyokuwa.